Ndugu waandishi wa habari, niliongoza pia mkutano wa dharura wa Baraza la Mawaziri wa Jumuiya ya Maendeleo ya Kusini mwa Afrika kuhusu janga la mlipuko wa ugonjwa wa homa ya mapafu, yani COVID-19. Mkutano huu ulitanguliwa na kikao cha kamati ya kudumu ya makatibu wakuu kilichofanyika jana hiyo hiyo. Mkutano huo pia ulihudhuriwa na mawaziri wenye dhamana ya mambo ya nje, fedha na viwanda, utalii, mambo ya ndani, uchukuzi kutoka nchi 16 wanachama wa SADC. Kama mnavyokumbuka, tarehe 9 Machi mwaka huu ulifanyika mkutano wa dharura wa mawaziri wa afya wa SADC kuhusu COVID-19 hapa hapa Dar es Salaam kwenye ukumbi huu huu, ambao pia ulifanyika kwa njia ya mtandao. Mkutano huo pamoja na mambo mengine ulipendekeza kuundwa kwa kamati ya wataalamu. Sasa kamati ya wataalamu, ngoja nione kwa Kiingereza, iliitwa SADC Technical Committee to monitor the implementation of the SADC Protocol on Health Regional Coordination to COVID-19 Emergency Response. Napenda kuwafahamisha kwamba mapendekezo hiyo kamati imefanya kazi yake na imekuja na mapendekezo, na mapendekezo hayo ya mawaziri wa afya kuunda hiyo kamati yameshafanyiwa kazi, na kamati hiyo imeandaa ripoti na imewakilisha kwenye sekretarieti ya SADC, na ndio ilikuwa moja ya ajenda za jana. Kwa hiyo kamati iliridhia mapendekezo 11 katika maeneo yafuatayo. Moja, ufuatiliaji na utekelezaji wa itifaki ya afya kuhusu magonjwa ya mlipuko. Mbili, kujiandaa na kukabiliana na virusi vya COVID-19. Tatu, kubaini wagonjwa, kufuatilia waliokutana na mgonjwa na huduma za tiba. Nne, uzuiaji na udhibiti wa maambukizi. Tano, uchunguzi na upimaji wa kimaabara. Sita, uelimishaji wa madhara na ushirikishaji wa jamii. Saba, hatua stahiki za afya jamii. Nane, uratibu wa kikanda wa kukabiliana na virusi vya COVID-19. Tisa, uwezeshaji na usafirishaji wa bidhaa muhimu miongoni mwa nchi za SADC wakati wa mlipuko wa ugonjwa wa virusi vya COVID-19. 10, COVID-19 na uwezeshaji wa kibiashara. 11, COVID-19 na masuala ya udhibiti wa biashara katika ukanda. 12, usimamizi wa majanga hatarishi katika ukanda wa SADC. Mapendekezo hayo yalitokana na ukweli kwamba ugonjwa huu wa COVID-19 unaendelea kuenea sehemu mbalimbali duniani, na hivyo tuliona ni vyema kukutana kwa dharura kujadili, kubuni mikakati ya pamoja itakayotuwezesha kukabiliana na janga hili. Kwa mkutano huo uliitishwa kwa dharura kutokana na kasi ya maambukizi na vifo vinavyoendelea kutokea katika baadhi ya nchi duniani, na tayari umeshaanza kuleta athari hasi katika kanda yetu kiuchumi.